Sina budi, tunafanyaje hapa? Hivi mimi kweli leo kuingia kwenda kuchimba mitaro kweli?
Mume wangu pole.
Basi bwana, mke wangu,
Hivi Warda mdogo wangu, mbona siku hizi sikuoni kwenda shule?
Ni kwa sababu ya ada.
Sidhani kama kuna ukweli katika hilo. Kwa unashindwa kwenda shule kwa sababu ya ada tu? Mbona kaka yako amepanga kwenye nyumba nzuri, vioo hadi chooni, anashindwa kukulipia wewe ada?
Nitaweza kusema anashindwa ila ashindwi. Nitaweza kusema ashindwe ila anashindwa. Maana sio leo basi kufananisha leo na kesho nayo itakuwa hivyo hivyo. Hapana. Kakaangu mimi akiwa naye ananilipia shuleni. Na akiwa hana basi tunajua kama hana. Kwa hiyo leo sifananishe na kesho. Kakaangu hana hela. Lakini mimi nataka nikuulize. Hivi inawezekana kaka mtu kumuuza mdogo wake?
Na mtu kumuuza mdogo wake kivipi?
Yaani kumuuza kama hivi mimi kakaangu kwa mfano, mimi hapa sina kakaangu huko ndani. Akatoka kuna baba mwenyewe tajiri. Tena tajiri. Katika kakaangu sasa kakaangu mimi akawa anauloa ile mali yake yule kaka. Akachukua mimi mpaka niambia mdogo wangu, wewe nenda kwa yule mwanaume. Yaani wewe fanya kila unalofanya ili mradi akugee hela. Ulete huku tutumie.
Warda, mimi sikufichi. Mimi nakwambia tu kitu ukweli. Hiko kitu haiwezekani. Tena hakiwezekani kabisa kaka mtu kumuuza mdogo wake. Haya, niambie mdogo wangu. Kuna nini hapo katikati mpaka unaniuliza hivi?
Hapana. Hamna chochote. Mimi nimekuuliza tu.
Hivi Warda, mbona unakuwa msiri hivi? Niambie. Unajua umeanza vizuri, umeniuliza na mimi nimekujibu. Kwa hiyo nijuze kinachoendelea au kuna namna?
Hapana, hamna namna yoyote. Mimi kingawa kuna kitu ningekwambia. Hivi nimesha kuficha kitu wewe?
Labda ndo unaanza, mimi nitajuaje?
Hapana bwana, siko hivyo.
Hatari. Toka minywele ile.
Hatari. Ehe, shoga yangu. Hivi nyie wa kumkosesha yule mtoto elimu, mnamwacha akae kae nyumbani kisa ada? Udugu wangu kweli?
Kwa hiyo yeye ndo alivyokuambia hivi?
Alivyoniambia anashindwa kwenda shule bibi yule kisa ada, kaka yake kaishiwa ada. Kweli? Mnavyojua nyie wa kukosea ada nyie.
Hamna bwana, zile akili za kitoto. Sisi hata hatuwezi tukakosa hela kumlipia ada. Sema tu mume wangu kagafilika sasa hivi.
Sawa kama akili za kitoto. Ila udugu wangu. Maana hapa mtaani sijatokea siku nyingi toka niende shule ndo nimerudi juzi. Hivi hapa mtaani nani kamuuza mdogo wake?
Kiukweli hilo jipya hata sielewi.
Kaka mtu kamuuza mdogo wake kwa PDG Doni mwenye mapesa nani hapa mtaani? Maana nimesaka kila ninayemuuliza hajui hajui. Wewe naye?
Sasa mimi nikufiche wewe? Mimi sijui, kwani kuna mtu kamuuza mdogo wake?
Mbona macho yako yanaonyesha unajua?
Yaani ndo kwanza nasikia kwako. Ehe, imekuwaje?
Udugu wangu ilo jalamba jipya. Upo. Na mimi kuna kijitu kimeniambia. Upo. Na mimi ndo ninataka tena nijaze jaze matukio, ndo nakufuata wewe tena nakuuliza kama unajua unielekeze, namfuata yule hivyo hivyo.
Basi hata na mimi sijui, labda umfuate mwingine umuulize.
Basi sawa, nachelewa mimi.
Tutakuwa tunapeana umbea huu sehemu hizi hizi. Usije, lakini umbea wako usiniletee kwa nyumbani kwangu.
Umbea usivuke leo. Uchawi hauvuki maji baridi mwanangu.
Sawa bana.
Usiniwaze, usiniwaze.
Lazima nikuwaze, alafu nitakukumbuka sana. Maana wewe
Acha mambo ya kiwaki.
Haya bana.
Sawa.
Inanishangaza sana, lakini nataka uniambie ukweli. Mara yako ya mwisho kuiona hedhi yako ilikuwa lini?
Mwezi sasa.
Warda, jitahidi kuto kuniogopa kwa sababu mimi Ni daktari, lakini familia yako inafahamu na wewe hauna ugeni na mimi. Nimeshakuja kuwatibia sana na mmekuja sana kutibiwa hapa. Kaka yako Musa anafahamu kama umekuja hapa?
Hapana, hafahamu.
Ulishawahi kujihusisha kwenye mahusiano?
Ndiyo.
Na mpaka sasa upo kwenye mahusiano?
Hapana, nishaachana naye.
Vizuri. Vizuri. Unajua Warda, mimi kama dokta nawapenda mabinti ambao wanatumia sana akili. Wewe unaonekana sana unatumia sana akili. Kawaida. Mtoto wako. Sasa unajua kwa nini nataka uwe msiri?
Sielewi unavyoelezea msiri.
Mimi mtu mzima bwana. Hakuna usichokijua. Na nataka mimi niwe karibu yako, niwe na kuhudumia katika zile hali za mabadiliko yako. Baadhi ya watoto wa kike kila nyakati zinapobadilika, hata zile mizunguko ya hedhi zenu kunakuwa na mabadiliko mbalimbali, kama vile ambavyo umeona mwezi mmoja haujaona hedhi yako, lakini pia kuna mabadiliko ya kuchange. Kama safari hii ilikuwa tarehe 13, basi mwezi unaokuja inakuwa tarehe 17 na mambo kadha wa kadha. Hiyo inatokea sana kwa nyinyi, na hii yote inakupa faida. Sasa hii yote huwa inatokana na mabadiliko ya hali ya hewa, na ukiacha mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia hata matumizi ya baadhi ya vyakula pia inaleta mchango wa namna hiyo. Kwa hiyo nataka niwe karibu yako, lakini iwe siri yako, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Vizuri. Warda, unajua ulikuwa mtoto mzuri. Sasa wakati mwingine nitakuhitaji uje tukutane, tuzungumze mimi na wewe, na usimwambie mtu yoyote pale nyumbani kwenu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Kuna kitu kizuri kinakuja mbele yako. Na hicho kitu kitakufaidisha sana wewe bwana. Fanya hata nauli katika chips pale. Tutazungumza, iwe siri yako, chukua tu. Sawa, karibu sana. Warda, iwe siri yako.
Haya, sawa.
Haya. Mbona ghafla hivyo?
Yaani mimi hata sikuelewi. Kwa mimi siku hizi nikitaka kuja kukuona mpaka nikupe taarifa eh.
Sio kawaida kuja wakati mimi nipo kazini, na unafahamu kwamba muda wa kazi mimi sipendi uje hapa. Umetoka wapi na kwa nini umefika hapa sasa hivi muda huu wa kazi?
Najua kama huu muda wa kazi, ila lengo langu lilikuwa hata sio kuja hapa. Kuna sehemu nilikuwa natoka. Nikaona bora tu nikupitie hapa nikusalimie basi.
Hakuna mgonjwa yote ambaye anatakiwa kupatiwa huduma hapa sasa hivi?
Hamna hata mgonjwa. Mgonjwa wa mwisho ndio yule Warda, tena nimepishana naye hapa. Na alafu tena nimekumbuka kitu. Yule Warda siku hizi mimi hata simuelewi. Unajua yule mtoto aende shule. Kuna siku nilienda pale kwao. Nikamuuliza mbona sikuni kwenda shule? Akaniambia oh, mimi siendi shule kwa sababu ada. Nikashangaa kwa ninavyomjua kaka yake. Mjengo ndo kama ule. Anashindwa kumlipia mdogo wake ada akasome.
Uko serious? Warda alikwambia kwamba haendi shule kwa sababu ya swala la ada? Na inaonyesha kama ana matatizo na familia yake, si ndio?
Katika maongezi yetu bwana kuna kitu akaniuliza. Yaani kwa kitu mpaka sasa hivi nikifikiria, yani sipatii jibu. Kwa sababu alimuuliza swali la kizushi, afu nikiangalia umri wake, yani ni vitu hata haviendani, chai na mabungo. Kaniuliza eti, dada, hivi inawezekana mtu kaka yake akamuuza kwa mtu mwenye hela? Nikastuka, nikamuuliza kumuuza? Kumuuza kivipi?
Akaniambia yani kama hivi mtu yani kakaangu kamuona mtu ana hela, kwa hiyo akaja kuniambia mimi kwamba niende pale nikajipendekeze nikajishobokeshe kwa yule mtu mwenye hela. Nikashangaa. Nikaambia mimi yani nikamjibu tu haiwezekani.
Yeye wakati anakwambia hilo jambo la ambalo amelitolea mfano kwamba inawezekana kaka mtu akamuuza mdogo wake, kwa jinsi ulivyomuona wakati anazungumza, unahisi linatoka kwake ama anawakilisha jambo la mtu fulani ambaye ameshatokewa na hicho kitu?
Yaani kwa mimi uelewa wangu, maana mimi mtu mzima sasa hivi sio mtoto. Kwa uelewa wangu yani naona hilo jambo kama alimuhusu yeye basi ndugu yake yoyote katika familia linamhusu. Maana kaniuliza kwa hisia
Asante, nakushukuru. Unaweza kuondoka, na kama nitakuhitaji nenda kwenu, kama nitakuhitaji nitakupigia simu uje nyumbani kwangu.
eti lazima nikupigie. Yaani huko kote nilikuwa nazunguka. Ila hapo kwenye hiyo nukta hapo ndo ninapoanzia. Hivi wewe Ibra Kitimbu, mbona siku hizi umebadilika? Yaani mimi nikitaka kuja kwako mpaka nikupigie simu, hadi nikutumie message, yaani hadi nikupe taarifa ndo nije kwako. Wakati zamani nilikopo hadi funguo unaniachia. Nashinda pale kwako kama kwangu. Nafua, napika, nateka maji, nalala miguu juu, kani nimetoka operation kubwa. Leo hii mpaka nikupe taarifa kweli? Hivi Ibra una matatizo gani mpenzi wangu? Mbona umebadilika sasa hivi?
Hayo yote tutazungumza baadaye. Unajua huu ni wakati wa kazi. Inawezekana mimi na wewe wakati tunajadiliana mambo yetu ya kifamilia, mambo ya mahusiano yetu, hapo kuna wagonjwa ambao wanahitaji huduma yangu. Mimi ni mtu ambaye naisaidia jamii. Tusijisahau, nenda, nitakupigia simu baada ya kutoka hapa kazini. Uje nyumbani. Nitakupigia simu.
Unanipa nauli au?
Kama una shida na pesa, nitakutumia baadaye kwenye simu. Baby, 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 baby. Nikwambie kitu mke wangu. Kwanza tu niseme asante kwa huduma bora ulionipa hapa ndani. Kiukweli sikutegemea kabisa kama wewe ungeweza kunimudu mimi. Lakini kumbe mtoto mzuri umeweza kunimudu. Sijajua ni kwa uvumilivu wako ama kwa mimi maandalizi yangu. Asante sana. Japo na imani sio kwa mara ya kwanza. Nakumbuka wakati umekuja pale ofisini kwangu siku fulani hivi uliniambia ulishawahi kufanya hichi kitu ambacho tunataka kufanya humu ndani. Sasa ni hivi, ukirudi nyumbani usije ukamuonyesha wifi yako kama umetoka kufanya kitu ambacho tumetoka kufanya humu ndani. Usimuonyeshe kabisa. Na hata kama kaka yako, hiyo hali ya uchovu uchovu, kuonyesha kama umetoka kufanya jambo, kuwa clear, kuwa vizuri, kuwa kawaida. Ukiona uchovu unaendelea ama maumivu yanaendelea, tafuta maji, oga. Ukishaoga na mwili ukapata ubaridi, kila kitu kinakata. Kwa hiyo hautakuwa mchovu tena na hakuna mtu ambaye atagundua. Nikuombe kitu kingine mpenzi wangu. Hili jambo tusilisitishe, lisiwe na likizo. Yaani kama leo hivi ilivyotokea, ikiwezekana kesho tunakuja kukumbushia kidogo baby, Tunakuja kukumbushia. Hatutunushi kidonda bali tunaweka uzoefu ili uendelee kuwa mzoefu. Unanipenda? Eh? Iwe siri yako, nasisitiza, sawa? Ukienda nyumbani usiwe mnyonge, jichangamshishe. Ukiona miausho miausho, uchovu, ingia chumbani kwako, lala. Sawa? Kesho njoo ofisini kwangu. Unaelewa? Haya, wai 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 wai. Nenda. Haya. Oh, mpenzi wangu kipenzi. Mambo?
Poa.
Mke wangu, naona ulikuwa unajifunza bila kufundishwa hapa eh?
Yeah.
Vizuri sana. Hii ni maabara yangu na ndio sehemu ambayo mimi najivunia kufanya vipimo baada ya kutoa vipimo kutoka kwa wagonjwa. Kwa hiyo hapo sipashangai sana, na hivi vitu vyote vinahusiana na majukumu yangu. Kipenzi changu, nataka turudi kwenye ile pointi ya msingi ambayo tulikuwa tunazungumza kabla ya kukuacha peke yako hapa nikaenda kuwahudumia wagonjwa, kwa sababu sasa hivi muda tunao. Hebu jaribu kuniambia kile kitu ambacho ulikuwa unaniambia mara ya kwanza. Tell me, tell me baby. Tell me, kiss me, kiss me. Asante.
Yaani nikitaka kuambia mimi, nataka kuambia hivi. Toka siku yetu tulivyofanya, yaani hadi leo najisikia tumbo, sijui najisikiaje, yaani hata sielewi.
Haujielewelewi toka tulipofanya, sio? Usiwe na wasiwasi. Mimi nafikiri ni hali tu ya kawaida. Unajua, kwa msichana yoyote mara ya kwanza anapoanza kujihusisha na mahusiano, hata ikae miezi miwili, yaani mwili wake unakuwa mchovu, anachoka, zile vurugu na nini. Najua umeshasahau jinsi ulivyokuwa unanisumbua mimi mpaka nikaja kufanikiwa. Lakini hata kama itatokea ndo tufikirie hicho ambacho wewe unakifikiria kwamba labda utakuwa na ujauzito, ni kitu cha kawaida. Mimi ni dokta ambaye naweza kukufanya wewe usiwe na majanga ya aina yoyote. Kwa kama kuna tatizo tunaliondoa. Nakumbuka ile siku ambayo ulikuja, ulionekana kama mtu fulani hivi ambaye unataka kuniambia jambo ambalo linakusibu, lakini kutokana na nafasi ile siku ya kwanza haikuwa ya kutosha na hatukuwa karibu kama tulivyo sasa, maanake sasa hivi ni wapenzi. Hivyo unao nafasi ya kuniambia kila kitu. Hebu niambie. Tell me, tell me my dear, tell me.
Hapa nyumbani kuna shida sana. Ndio maana sasa hivi mimi sisomi.
Wow, baby, kwanza kwa nini nakukisi? Ujue ni kwa sababu unafunguka, unakuwa mtoto mzuri, unaongea. Sasa nataka uniambie kwa nini usome? Niambie, endelea kuniambia, mimi mumeo, mimi mpenzi wako, jivunie baby. Kiss me, kiss me baby. Asante. Aya, niambie kwa nini usome?
Ni kwa sababu ya ada.
Ada tu. Na kwa nini ikosekane ada kutoka kwa kaka yako ambaye mimi namfahamu ana pilika pilika zake?
Kaka kazi hana, na pale tunapokaa pale tunadaiwa hela ya nyumba, na ukiangalia mimi shule nadaiwa. Kwa hiyo kaka alikuwa yani aelewi yani afanye nini mpaka niokoe mimi mdogo wake nisome. Akaniambia hivi, nenda kwa yule dokta ana hela. Kwa hiyo nenda pale kajihusishe kimahusiano. Ukishajihusisha mimi nitatengeneza maskari feki waje kumteka dokta. Wamweke sehemu salama tu, sisi tunachotaka hela. Nikaona hapana, siwezi kukufanyia hivyo. Na hata sasa hivi sijakubaliana nao.
Safi sana. Wow, wow baby. Najivunia kuwa na binti nzuri kama wewe, mpenzi mzuri. Yaani unajua akili ulizonazo wewe hata binti wa miaka 30 hawezi kuwa nazo. Unajua kwa nini? Umekuwa ni mwanamke ambaye unatumia sana akili. Kumbe ile siku ya kwanza ulikuja kwa lengo la kunitega na niingie kwenye mtego aliounda kaka yako, baadaye nikamatishwe na maaskari feki ili mimi nitoleshwe pesa kwa sababu wewe ni mwanafunzi. I can't. Siamini hili, lakini naamini kwa sababu umezungumza wewe. Nakwambia na nakuhakikishia kuwa yes, mimi ni mwanaume wako, si ndio? Unanipenda? Nitakusomesha kwa sababu umeyasolve maisha yangu, umeyasave maisha yangu. Mimi ni dokta, ni umenusuru mimi kuto kufanyiwa uovu, kitu ambacho ni kikubwa sana. Na kuhakikishia utasoma masomo yako yote kwa kipindi chote kilichobaki.
Kweli?
Utasoma. Kwa sababu gani? Natakiwa nikusomeshe kwanza kwa kukuhurumia, binti mdogo kama unatakiwa uende shule. Pili, sitatoa tena mwanya mwingine wa kaka yako kutaka kukutumia wewe ili urubunike na uje unirubuni mimi, kwa sababu kwanza anakurubuni wewe kuifanya akili yako imuelewe yeye, alafu wewe uje unirubuni mimi. Hicho kitu sitaruhusu. Kwa hiyo lazima utasoma. Labda kama alitaka wewe uje kwangu mimi unitengenezee issue deal, alafu atumie pesa zake katika mazingira mengine, hapo sawa. Lakini kama kuhusiana na wewe, lazima utasoma. Nitakusomesha kwa kipindi chote kilichobaki, na hata kama ukitaka kuendelea, sawa?
Sawa.
Jamani. Nina muda mrefu, sio chini ya miaka isiyopungua 7, sijawahi kufutwa jasho na mtoto wa kike. Nakupenda sana, nakupenda sana. Kwa hiyo si hautakubaliana na kaka yako,
Yeah, sitakubaliana.
hauwezi tena kuingia kwenye mtego wake kuja kunifanya mimi vibaya, sio? Safi. Ah, vizuri sana. Nipende mimi, nijali mimi, si unanipenda?
Ah, nakupenda sana bwana.
Aka kawaida aka kananipenda aka mimi aka. Ah, hivi vyote ni shuhuda wa mahusiano yetu. Nataka uelewe kuwa mimi dokta sina shida ya aina yoyote. Nina maisha mazuri, utaishi vizuri, nitakuwa nakupa pesa kila weekend, huo unatumia tu matumizi yako ya kawaida. Umenielewa vizuri? Hizo pesa nitakazokuwa nakupa ni kwa ajili ya vitu vidogo vidogo tu, na hamna kuku, chipsi nyumbani, ukipika chakula ukipende kula chakula ambacho mimi nitakununulia, na ukiwa na mahitaji yoyote, kuanzia nguo hizi zinazoonekana na nyingine zisizoonekana, chini yangu mimi. Asante mke wangu. Mtoto wewe jamani.
Bwana, hivi mbona kama sikuelewi? Unajua malengo ya sisi kukupeleka pale?
Eh, nayajua.
Sasa mbona utuletee mrejesho wowote ule?
Mipango yote nimesitisha kuhusu dokta. Labda tufikirie mipango mingine.
Kivipi? Na wakati tumeshapanga na wewe umekubali.
Eti nyie lengo lenu mnipeleke mimi kule, baba watu wakamatwe, nyie mpate hela, hela za dhuluma. Hapana, hiyo futeni. Sitaka kumkamatisha mtu kile. Kwa hiyo hela zenu zimegonga mwamba. Mimi nimefika kule nimenogewa. Kwa hiyo nimeamua nibaki kule kule tena. Kwa hiyo mlihitaji hela. Kwa hela no. Kwa hiyo mlinitumia mimi kwa sababu kupata hela. Hata yeye mwenyewe vile vile ungeenda ungepata hela. Mimi nitemeni. Wakati mnajua mtu mwenyewe mimi sishauriwi kwa kitu chochote kile.
Hey.
Sirudi tena. Na kwanza mkinichanganya, si kama mtaniona. Yaani nashukuru sana. Kama kuhusu shule, mimi nitasoma. Nyie hangaikieni na mambo mengine. Kuhusu chakula, kuhusu hapa sijui ndani kutakuwaje, hapo sawa. Hiyo sio kuhusu mimi tena. Na kuhusu dokta wangu, yaani mkae naye mbali sana. Na sitaki mje kutugombanisha na dokta wangu.
Yaani wewe ni Warda huyu huyu tunakujua au tumebadilishiwa?
Hey, ndo mimi wifi yangu mpenzi. Siku ile pale uko na wewe ndio ulikuwa unanifuata basi siku ile. Sijui mkubalia si nini. Leo unakuja kunibadilikia tena. Ah we. Kamwambia tena mume wako. Mdogo wako ndo kasha, yaani kashakufa mazima na tukimchanganya arudi.